Naam, na tunaeleza kwamba Tanzania imepewa hadhi ya kuwa mshiriki maalum wa maonesho ya 15 ya biashara kimataifa inayoshirikisha nchi ya China na Umoja wa Nchi ambazo zinapatikana Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, ambayo anataraji kufanyika mwezi ujao huko Guangxi nchini China. Akitangaza uamuzi wa mbele ya waandishi wa habari mjini Beijing nchini China, naibu katibu mkuu wa sekretarieti ya maonesho hayo Yang Yanyan amesema hii ni mara ya kwanza kwa nchi ya Afrika kupewa hadhi ya ushiriki maalum katika maonesho hayo ya biashara ya kimataifa. Yang amesema ushirikiano na urafiki wa muda mrefu kati ya China na Tanzania umekuwa ni kichocheo muhimu kwa Tanzania kupewa hadhi hiyo, ambapo biashara kati ya nchi hizo kwa mwaka jana pekee ilifikia thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.4. Katika mkutano huo na wanahabari, balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki amesema wanaitumia fursa maonyesho hayo ya biashara ya kimataifa kuvitangaza vivutio vya utalii, kuvutia wawekezaji pamoja na kukuza fursa zaidi ya kibiashara si tu na nchi ya China bali pia na mataifa mengine yote wanachama wa ASEAN. Balozi Kairuki amesema katika maonyesho hayo makamu wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ndiye anatarajiwa kuongoza ujumbe wa Tanzania utakaojumuisha viongozi wa serikali na wafanyabiashara mbalimbali.